Kwa majina yangu naitwa Martin Oleikayo Paraketi, mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Msomera. Kijiji hiki kuko ndani ya wilaya Handeni, kata ya Msima, tarafa ya Sindeni. Kijiji hiki kina jumla ya vitongoji vinne, kitongoji cha Orumoti, Katikati, Orukungu na Mkababu. Mahali hapa tulipo ni kitongoji cha Orumoti ambapo saa tayari kuna mashamba darasa zaidi ya moja, sababu hili shamba darasa ni mojawapo ya manufaa ambayo kijiji cha Msomera amepata kupitia projekti huwa serikali wa kuhamisha wenzetu kutoka eneo la Ngorongoro walioamua kuhama kwa hiari yao. Kwa hiyo serikali wameona kwamba ni muhimu watuelimishe kupitia mashamba darasa haya. Shamba hili ni eka 10, tuna jumla eka 40, lakini kitongoji hiki cha Orumoti na mashamba mawili. Lakini kitongoji cha Rukungu kuna shamba lingine na kitongoji cha Mkababu kuna shamba lingine. Lakini mashamba haya tumesaidiwa na serikali, wamepanda majani, wameotesha, lakini pia tumeshafuna na mbegu. Tunaendelea sasa na zoezi la kuvuna majani kwa ajili ya kuweka kwa ajili ya mifugo yetu. Kwa hiyo tumeshapata elimu kubwa sana kwa ajili pia kupitia mradi huu wa wenzetu waliohama kutoka Ngorongoro. Hii inajumuisha wanakijiji wote, maana hii ni kwa ajili ya wananchi wote walioko eneo la kijiji cha Msomera. Lakini kutokana na mwaka haukukaa vizuri kwa maeneo mengine, unakuta maeneo mengine labda watu walishindwa sana kupalilia, lakini shamba hili lilistawi vizuri sana na tulivuna mbegu tayari, mbegu tunayo kama nilivyoeleza, lakini tunaendelea sasa na zoezi la kuvuna majani, maana majani huu sasa hivi inavunwa, inakatwa, inahifadhiwa, lakini inaota tena. Hii mbegu inakaa ndani ya miaka mitatu inaota tu yenyewe. Kwa hiyo sasa hivi hata wananchi wenyewe wameshaona faida, yani kila mmoja anatamani kupanda eneo lake mbegu hii. Kwa hiyo kwa kweli tunashukuru serikali kwa sababu kishaitwa ni shamba darasa, kweli ni shamba darasa, kwa sababu tumeshapata elimu ambayo sisi hatukutegemea kwamba tunaweza tukaipata.
Ni unaona kuna msaada gani tofauti na awali ambao sasa mnaweza kujivunia kwamba kwa wafugaji kutokana na mradi huu mnaweza mkaondoka kwenye adha fulani ambayo ilikuwa ikiwakabili?
Kwanza kabisa ukisha sikia neno shamba darasa, maana yake ni darasa lililohamishwa kutoka huko mjini ikaletwa ndani ya jamii. Sababu majani kama haya yalikuwa yanapandwa maeneo mengine, lakini sisi kama jamii ya kifugaji alikuwa hatujui. Tunajua tu majani yale ya kawaida porini. Lakini hii sasa hivi inasaidia mtu kuamua kupanda hata eneo lake, hata kama ameamua zile eka 5, ameamua zile eka 2, akaamua kupanda majani angalau eka 2, hata kwa kweli kufaidika na mifugo yake, na hata pia kupunguza tatizo la ukosefu wa majani wa malisho kwa mifugo. Nafikiri itapungua kwa sababu hii ni elimu tosha kama wananchi wote watazingatia na watafanyia kazi, kwa sababu tumeshaona faida. Na kuna baadhi ya wananchi wamepanda, kuna baadhi ya wananchi wamefutwa, lakini hasa hasa naamini mwaka unaokuja ndio sasa wengi wataitikia na watapokea, kwa sababu wameshaona faida.
Jina naitwa Paulo Mariki, mkazi ya Msomera Orumoti. Nashukuru Mungu kidogo maji imetupa, rais ametuletea maji karibu, ndio faida ambayo tunayo sasa hivi kubwa sana. Na josho naye ndio hii inafanya kazi, tunaogesha ng'ombe. Shamba darasa naye ndio ile pale ya majani, tuna majani ya malisho pale. Kwa hiyo tunashukuru serikali yetu ya Tanzania sasa hivi ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametusaidia sana kutuletea mradi hii ya maji hapa kijijini Msomera. Nyuma ya mradi huu ilikuwa mifugo zinakufa kwa ajili ya ukame, maji mbali, na tunapeleka kilomita nyingi sana kutafutia maji. Sasa akifikia mwezi wa 10 kipindi kile ilikuwa ng'ombe zinakufa kwa ajili maji iko mbali, lakini sasa hivi tunashukuru sana, ng'ombe sasa hivi zinakula karibu majani, maji yanapata karibu. Kwa hiyo tunashukuru sana sasa hivi serikali yetu ya Tanzania.